Wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam wametakiwa kuwa na utaratibu wa kupima afya zao ili kuepuka kuugua magonjwa yanayoambukiza na yasiyoambukiza. Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda katika siku ya kwanza ya zoezi la upimaji afya bure lililofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam.
Lakini ni muhimu tukawa na utamaduni wa kucheki afya zetu. Faida zake ni nyingi, mojawapo ni rahisi kuokoa kifo, kwani wako watu ambao unakuta kwa mfano ana kansa, anakuja kugundua ikiwa imeshafika stage ya 4, mwisho wa siku anaishiwa kuchomwa mionzi na kupoteza maisha. Lakini angeweza kupima mapema, angegundulika kwenye stage ya kwanza, angeweza kupona mtu. Kwa kwenye magonjwa yote ya namna hiyo, ni vyema mwananchi yoyote yule, kwa sababu hakuna anayefahamu ameandikiwa ugonjwa gani, akicheki mapema inamsaidia. Kwa la kwanza sisi ni kutoa taarifa, kuwaupalisha umma kuwe na umuhimu na utamaduni wa kupima afya.
Pia Makonda amesema kuwa serikali ya awamu ya tano ina dhamira ya kuwasaidia watu wa kipato cha chini katika kutambua afya zao ili kuepuka kupoteza maisha kutokana na magonjwa.
Kwa mwananchi aliyoko katika mkoa wa Dar es Salaam ambaye anaona umuhimu wa kupima afya, lakini changamoto kubwa alionayo ni kipato, serikali ya Magufuli inamtengenezea utaratibu wa kila mwaka kupima mara moja. Maana yake atacheki magonjwa yote, na si tu kwamba yule anayeumwa, hata yule ambaye ni mzima ana nafasi ya kucheki afya yake ili aweze kuepuka kama nilivyosema hapo awali. Jambo la tatu, tusingependa mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam afe kwa kutokufahamu afya yake. Wako watu wanaenda hospitalini, anapewa dawa, kumbe ana pressure ya kushuka. Dawa anazopewa zinampelekea kumuua. Angelikuwa anacheki afya yake, angejigundua kwamba ana pressure, asingeweza kupoteza maisha. Na daktari ingekuwa rahisi sana kujua historical background ya ugonjwa wake na kuweza kumhudumia.
Aidha, Makonda ameongeza kuwa zoezi hilo la upimaji litafanyika kwa siku 5 ili kutoa nafasi kwa wakazi wengi wa jiji la Dar es Salaam kujitokeza kupima afya zao.
Kwa napenda kuwashukuru sana, na naamini zoezi kubwa litakaochukua siku 5 na lengo la kuongeza siku 5 ili kuwapa nafasi wananchi wengi kadri iwezekanavyo waweze kucheki afya zao. Najua leo inawezekana ikawa sio rahisi kuwamaliza wote, lakini tutaenda kesho, kesho kutwa mpaka siku ya Jumapili ya tarehe 10 kuhakikisha kila mwananchi amechekiwa, na wale watakaogundulika wana matatizo, Hindu Mandal, Aga Khan, TMJ, Amana, Mwananyamala, Ocean Road, Muhimbili wamekubali kulisaidia kuwachukua na kuwabeba. Na ndio maana mnaona pale tuko na kituo cha emergency kutoka Muhimbili. Yoyote ambaye hali yake itakuwa ni mbaya zaidi atachukuliwa moja kwa moja kupelekwa kwenye hospitali na kwenda kupewa huduma. Lengo ni wananchi wawe na afya njema, mwisho wa siku tuijenge Tanzania.